Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na listi ya wasanii ambayo imetangazwa kwenye kama vile kushindanishwa kwa namna moja au nyingine kwenye upande wa ni kama kategori nyingine hivi tunaweza kusema, kwa sababu before tulizungumza kuhusiana na nani ni mkali wa mapiano, lakini this time around ni list ambayo imetoka kwa ajili ya kushindanisha wasanii ambao wamebobea au wana uandishi mzuri zaidi, yani kwenye swala la ubora wa uandishi. Kuna wasanii hapa wamekuja kutajwa ni kwenye mambo ya mashairi, lyrics na vitu vingine kama hivyo. So hapa kuna list ya wasanii sita ambapo wanashindanishwa kwenye upande wa mashairi, na hapa bwana kuna Rayvanny Vanny Boy, moja kati ya wasanii ambao tunafahamu kabisa kwamba ni mtu ambaye ana mashairi, yani ana talent hiyo. Yani huyu jamaa bwana, kama unakumbuka vizuri historia yake ya kuingia katika muziki wa Bongo Flava, alianza kama mkali kwa, alianza kwenye upande wa hip hop kama freestyle artist, yani ni mtu ambaye alikuwa anatunga mashairi pale pale on time, mambo ya freestyle alikuwa anachana freestyle sana. Umeona, Clouds nadhani ndo alimtoa huyu jamaa, alafu baadaye akaenda Mkubwa na Wanawe TMK kule, then ndo akapata nafasi ya kwenda WCB. So ni kwamba mashairi, kwenye ubora wa mashairi tunajua kabisa kwamba Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wana hiyo talent, labda tu awe anaangalia upepo, anafanya ngoma, anaachia ngoma ambazo zinaendana na muda, lakini kwenye swala akisema kwamba akae aandike, jamaa ana uwezo mkubwa sana wa kuandika. Ukiachana na Rayvanny katika hii listi, msanii mwingine ambaye amekuwa mentioned hapa si mwingine bali ni Zuchu. Zuchu naye pia tunaelewa kabisa kwamba kwenye nyimbo za Baibuda zile tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuandika. Hata tokea wakati anaanza kuingia katika mziki wa Bongo Flava, bibie Zuchu bwana tulimuona akiwa anatengeneza ngoma kali sana za Baibuda. Kwa hiyo which means kwamba ni moja kati ya wasanii wakali kwenye upande wa mashairi ya kwenye swala la uandishi wa mashairi vile vile. So ukiachana na Zuchu pia vile vile yupo Harmonize. Harmonize tunajua kabisa kwamba ni one of the best Tanzanian artist kwenye upande wa lyrics, kwenye upande wa uandishi wa mashairi jamaa yuko vizuri sana. Hii ni sifa ambayo watu wengi sana wanaijua, hata ma celebrity wenzie wanakubaliana na hilo swala kwamba ni moja kati ya waandishi bora sana katika mziki huu hapa wa Bongo Flava. So ukiachana na Harmonize pia Marioo pia tunafahamu uwezo ambao yuko nao. Marioo pia ni moja kati ya wasanii wakali sana kwenye upande wa uandishi wa mashairi, ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana kwenye upande huo. Lakini ukiachana Marioo pia yupo Mbosso. Hii Mbosso bwana haina ubishi, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wameshafanya mambo makubwa sana. Unajua bwana Mbosso bwana na nyimbo ambazo ukisikiliza unaona kabisa kwamba huyu jamaa hata maneno anapoyatoa unaweza ukawa unafikiria kwamba sijui anafikiriaga nini mpaka kuandika maneno kama hayo katika nyimbo zake. Jamaa bwana ana uwezo mkubwa sana wa kucheza na maneno katika ngoma ambazo amekuwa akirelease. Lakini ukiachana Mbosso yupo Jay Melody, ambapo Jay Melody bwana before, kabla ya yote, kipindi yuko THT alikuwa anafanya kazi hiyo tu ya kuandikia watu na ameshaandika hit song nyingi sana za Nandy na wasanii wengine tofauti tofauti. Kwa hiyo Jay Melody bwana ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana pia wa kuandika hit. Sio tu kwamba unaandika tu mashairi from nowhere, lakini unaandika hit. Yani anaandika alafu ngoma mtu akija akiimba inaenda. Lakini tokea alivyotoka THT sasa hivi Jay Melody amekuwa akiandika yeye mwenyewe na kuimba yeye mwenyewe, kitu ambacho amekiprove hata katika ngoma ya Mapozi ambayo alikuwa amefanya na Diamond Studio, kwenye studio session. Kama ulicheki video wote mule ndani, wakati Jay Melody anaingiza maneno ambayo ametunga kwenye ile ngoma mwanzoni, zile verses za mwanzo, ni kwamba mpaka Diamond mwenyewe alibaki mdomo wazi baada ya kuona jinsi gani ambavyo jamaa alikuwa mbunifu sana kwenye ngoma ile wakati anaanza kuirecord. So hiyo inaonyesha uwezo mkubwa ambao Jay Melody yuko nao. Sasa hapa kuna page imekuja kuripoti ikiwa inawashindanisha wasanii hao wote ambao nimekutajia kwamba nani ni bora zaidi kwenye upande wa mashairi. Hapa bwana wameandika kwamba Tanzania ina utajiri mkubwa sana wa vipaji vya mziki na wasanii wake wamejipatia sifa kwa uwezo wao wa kuandika na kuimba nyimbo zinazovutia sana. Akaendelea hapa kuandika kwamba sanaa yao imeleta furaha na burudani kwa mashabiki wao, si tu ndani bali pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Katika listi hii nani ni mwandishi mkali zaidi wa nyimbo? Sasa katika hii listi bwana Diamond hayupo wala Alikiba. Sasa sijajua kwamba kwa nini hawapo, lakini tunafahamu kwamba kwa sasa hivi hawa sio waandishi wazuri. Alikiba sio mwandishi mzuri wa mashairi, lakini Melody ni mkali, ana sauti kali. Diamond the same thing, ni mtu ambaye anajua sana kucheza na akili za watu kwenye nyimbo zake yani Diamond ni mtu ambaye anaweza akaimba chochote na kikawa hit kutokana na ni kipaji tu ambacho yuko nacho.
Umeona, lakini kwenye swala la kuandika hawa kweli ndio mabingwa kwenye swala hilo la uandishi. So hapa kuna comment hapa za wadau wamekuja kucomment kuhusiana na hii issue kwamba kutoa maoni yao kwamba je, katika hii listi nani ni msanii mkali zaidi kwenye upande wa kuandika mashairi, yani kati ya Rayvanny, Zuchu, Harmonize, Marioo, Mbosso na Jay Melody. Umeona eh? Na by the way tunajua kabisa kwamba Rayvanny amechukua tunzo juzi Kenya kama mwandishi bora wa mashairi, unaelewa? Kwa hiyo that's what it means. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa comment zimejitokeza na wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu ambaye anaandika Harmonize, kwa mtu anasema Harmonize is the best of for melody, lyrics and vocals. Kuna mtu ambaye amekuja kusema kwamba Harmonize ndiye msanii bora kwenye upande wa lyrics, yani kwenye upande wa mashairi, melody na vocal. Yani huyo ndo msanii mwenye vocal kali, mwenye lyrics kali, yani mashairi, yani mwandishi mzuri, lakini pia vile vile ana vocal na melody. Umeona eh? Kwa hiyo kuna mtu mwingine hapa anasema Mbosso mmoja ni sawa na hao wote waliobaki. Kwa sababu na Harmonize, wanaomkubali Harmonize tujuane. Kwa mtu anasema kwani nani aliandika Single Again? Kuna mtu hapa anaitwa Dam Mosta TZ amekuja kuandika hivyo kwamba aliandika Single Again ni nani? Nadhani hapa alikuwa anamaanisha kwamba mtu ambaye ameandika Single Again basi huyo ndo mwandishi bora, na huyo ni Harmonize by the way. Okay, ukiachana na huyo kuna mtu mwingine sababu kwa kweli usije ukafananisha Harmonize na hao mafala wengine kwenye swala zima la kuandika nyimbo. Harmonize anaweza kaandika nyimbo yoyote muda wowote saa yoyote kuhusiana na kitu chochote na ikaeleweka na ikaenda ikawa na vina na kila kitu. Ya, hii ni kweli of course. Harmonize bwana, kama unakumbuka, aliachana na Kajala kwa mara ya kwanza ile. Ameachana na Kajala leo, kesho akatoa ngoma kali sana kuhusiana na Kajala. Umeona eh? Ile ni kitu ambacho kiliwaacha watu wengi sana mdomo wazi, na maneno ambayo alikuwa ameandika mule unaweza kadhania kwamba labda ametunga ile nyimbo labda kwa muda mrefu, labda wiki nzima alikuwa anaiandika, kumbe ni ngoma ambayo ameandika usiku, asubuhi akaitoa. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani jamaa yuko vizuri, amebobea kwenye upande huo wa mashairi. Kwa hiyo kwenye issue ya mashairi bwana Konde kweli hapa comment ni nyingi, na tumeona kwamba watu wengi sana wamepeleka kula zao kwenda kwa Harmonize kwamba ndiye msanii bora kwenye upande wa mashairi, yani kwenye upande wa uandishi, kwamba Harmonize bwana hapa kuna possibility kwamba akawa hana mpinzani kabisa, tofauti na wasanii wengine. Umeona bwana. Na Harmonize kinachombeba sio tu kwamba labda ni mashairi peke yake, ni kwamba jamaa anafanya vizuri hata kwenye upande wa vocal na melody. Ya, kwenye melody hiyo haina ubishi kwa sababu kuna nyimbo nyingi sana amezifanyia remix, amepita na melody zile zile na akanasa mule mule, yani amenata na beat na vitu vingine kama hivyo. Lakini ndiye msanii ambaye ana melody nyingi tofauti tofauti kulingana na nyimbo zake. Ukisikiza nyimbo 10 za Harmonize hazifanani fanani kutokana na kwamba ni mtu ambaye anakuja na melody tofauti kila anapokuja na ngoma mpya. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.